Mpenzi mtazamaji wa Haki TV ya kituo cha sheria na haki za binadamu, leo hii Haki za Binadamu imefika katika wilaya ya Karagwe mkoani Kagera pamoja na wilaya ya Kyerwa. Zote hizo zipo katika mkoa wa Kagera, na kituo cha sheria na haki za binadamu katika wilaya hizi imekuja kwa ajili ya kuzindua klabu za haki za binadamu katika shule mbalimbali wilayani humo.
Habari bwana.
Salama, karibu bwana.
Vipi hali?
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Habari za hapa?
Tupo vizuri.
Wazima?
Wazima kabisa.
Sisi tunafurahi sana kuwa maeneo haya.
Ndiyo, karibuni sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Vipi bwana?
Safi aisee.
Mnaendeleaje hapa?
Tunaendelea vizuri. Sawa.
Lakini tumeweza kufika mpaka hapa.
Ndiyo.
Sisi tunashukuru sana.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Mimi kwa jina ninaitwa Mwalimu Edgar Benias, ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mshabaiguru. Karibuni sana kwenye shule yetu, kituo cha haki za binadamu. Mmetukuta tupo. Karibuni. Mshabaiguru ni miongoni mwa shule ambazo inapatikana katika wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Kwa hiyo tunafurahi sana kuwapokea na tutawapa ushirikiano. Ni imani yetu kwamba mtatusaidia katika kuhakikisha kwamba watoto pamoja na walimu wanatambua haki za binadamu, lakini pia haki za watoto kwa ujumla wake. Na ni matumaini yetu pia kwamba mtatusaidia kwa sababu mada hizi zinapatikana katika baadhi ya masomo ambayo tunafundisha darasani. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwetu kufundisha kwa sababu ni swala ambalo watakuwa wanalifahamu kwa nje kwa baadhi ya madarasa. Lakini pia kama mlivyosema kwamba tunatakiwa kuanzisha klabu ya haki za binadamu, pia itatujengea msingi kwa watoto wetu kujua haki zao, kujua haki za binadamu kwa ujumla. Pia watakuwa ni chachu ya kwenda kuwaelimisha jamii kwa ujumla, wazazi wao, ndugu, jamaa na marafiki. Kwa hiyo tumelipokea kwa ni jambo zuri sana. Tumelipokea na tunategemea kwamba tutawapa ushirikiano. Karibuni sana, msisite kurudi kwetu. Asanteni sana.
Watoto, sijasikia. Hamjambo watoto? Wazima? Wa afya? Sasa hakikisheni sauti zenu zinatoka, maana nina zawadi zinazotokana na sauti, sawa eh? Yaani mkiminya sauti na mimi naminya zawadi, mkiminya sauti na minya kwa mpige, yani mtoe sauti kiasi kwamba waliopo hapa majirani wakasirike kuwepo karibu na shule, si ndio? Nikisema wii mnasema wa, sawa eh? Wii! Wii! Wa! Wa! Wa wa wa! Wi wi wi! Mnajua ule wimbo wa mwalimu wetu? Mnaujua? Aya, 1, 2, 3, twende! Mwalimu wetu. Aha. Aha. Msinyesheshe mvua sasa. Basi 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 basi, mawingu yameanza kutanda kweli. Haya, mimi naitwa Ali Sefu Ramadhani, nyinyi niiteni Kaka Ali, niiteni. Natokea Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Wakubwa wenzangu mnanisikia hapo? Yule pale jamaa alioshika kikombe cha blue nilisomaga naye. Mimi naitwa nani nimesema? Naitwa Kaka Ali. Sema Kaka Ali. Natoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Wangapi washawahi kukisikia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu? Nyosha mikono. Yes, wewe hapo tulisoma wote, nilikuwa nawaambia wanabisha pale, asante. Ehe, sasa tumekuja kwenu, nipo na wenzangu, lakini nitawatambulisha. Kaka aliyepo nyuma ya kamera anaitwa Kaka John, lakini kuna kaka aliyepo nyuma wakubwa wenzetu pale anaitwa Kaka Abu, na kaka aliyepo kule anaitwa Kaka Baraka, sawa eh? Ehe, kwa pamoja tumekuja kuwaletea programu ya vilabu vya haki za watoto na haki za binadamu shuleni kwenu. Wangapi wanatamani kuwa wanachama kwenye hiyo klabu?
Yaani ukiwa kwenye hiyo klabu kila siku tunakurekodi. Nyosha mkono. Kiranja hutaki? Ah, unataka. Safi sana. Sasa lengo lake hiyo klabu ni kuja kuwaelimisha kuhusiana na haki zenu kama watoto, lakini kuhusiana na wajibu wenu kama watoto, lakini pia kuhusiana na mambo ya utawala bora na mambo mengine yanayohusiana na ujinsia. Sawa eh? Wangapi wanaweza wakanitajia haki za watoto ambazo mnazifahamu? Mkono tafadhali hapo. Kutoa heshima, vizuri sana. Mtoto anatakiwa atoe heshima kwa nani? Kwa mkubwa na mdogo, si ndio eh? Ehe, nyingine? Yaani nyinyi kama wanafunzi wajibu wenu wa msingi hamuujui hapo? Kusoma kwa bidii. Yaani wewe jamani, nitakupa zawadi.
Tama mikono atama. Sinyorita. Tama miguu atama. Sinyorita.
Habari za hapa?
Nzuri, karibu sana, karibu mno, karibu mno.
Asante sana. Asante sana. Vipi hali?
Asante sana. Hatujambo, hatujambo.
Naendeleaje hapa? Tunashukuru Mungu.
Habari za kituo cha haki za binadamu?
Sheria na haki za binadamu, tuko salama sana. Tuna furaha kubwa kuwepo hapa Karagwe.
Karibu sana, karibu sana. Na sisi tuna furaha kuwaona ninyi na ninyi kuwa ndani ya kituo chetu.
Asante sana. Amina.
Karibu sana, asante.
Asante sana.
Wapendwa ndugu zangu, mimi ninaitwa Mchungaji Yusto Festo Bwatota, ni mkuu wa shule ya sekondari Karagwe. Shule ya sekondari Karagwe ni shule ya kwanza katika wilaya yetu ya Karagwe ambayo ilikuwa ni shule binafsi, shule ya kanisa ambayo ilianzishwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa Watanzania ili waweze kukabiliana na maisha baada ya kumaliza masomo yao. Shule hii ilianza mwaka 1977 chini ya usimamizi wa Dayosisi ya Karagwe. Makao yake makuu ya kwanza yalikuwa katika ofisi kuu zetu zilizoko Rukajange, lakini kutokana na ufinyu wa eneo na mahitaji mengine ya msingi ya shule, shule hii iliamua ihamishiwe huku mwaka 1990 ambapo sasa ipo katika makazi ya sasa. Tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri na imekuwa ni msaada mkubwa kwa Watanzania walio wengi, lakini kipekee sana kwa wakazi wa wilaya ya Karagwe. Nipende kuchukua nafasi hii kusema kidogo juu ya wanafunzi wetu. Tuna wanafunzi wa kutosha kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo tuna wanafunzi wa jinsi hiyo, na wanafunzi wetu wote ni wa bweni. Hatuna wanafunzi wa kutwa, ni wanafunzi wa bweni. Kwa hiyo shughuli zetu zote zinaendeshwa hapa na wanafunzi hao. Kwa hiyo ninapenda kumshukuru Mungu kwa ninyi watu mnaojishughulisha na masuala mazima ya sheria na haki za binadamu. Ujio kwetu ni baraka, maana ninajua na ninafikiri ni sawa kwamba maisha yetu kila siku tunahitaji kujifunza, na tunapojifunza tunafuta ujinga. Kwa hiyo ujio wenu ni baraka, tutaweza kujifunza na kupata yale ambayo tunayajua kwa sehemu, hawatuyajui kabisa, lakini sambamba na hilo tutaweza kupata ni jinsi gani ya kuendelea kuongeza kile tulicho nacho kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wetu, ili tuendelee kukamilisha lengo la shule yetu la kuwa shule ya mfano na yenye kutoa elimu bora katika nchi yetu, ili watoto wetu wanapotoka waweze kuwa na fursa ya kuweza kuihudumia jamii na jamii kuwahudumia wao kokote kokote watakapokuwa. Kwa nipende kuwakaribisha sana, karibu sana katika kituo chetu, na karibu muweze kutupa hiyo huduma mlio nayo, na sisi tuko tayari kuipokea kwa ajili ya manufaa ya shule yetu na jamii kubwa kwa ujumla.
Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Ali Sefu Ramadhani, ni mwanasheria, nafanya kazi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kama afisa vijana, nayeratibu programu za vijana ikiwemo programu ya vilabu vya haki za binadamu.
Programu ya vilabu vya haki za binadamu ni programu kongwe miongoni mwa programu zinazoendeshwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ambayo tunaratibu uanzishaji na uwezeshaji na uhai wa vilabu hivyo kuanzia ngazi ya shule ya msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu, ambapo kwa Tanzania mpaka sasa hivi tunapozungumza tunazo klabu takriban 241 kwa mikoa mbalimbali ya Tanzania. Mikoa mingi ya Tanzania tumeweza kuifikia, lakini kwa sasa tunao furaha kusema hii ni mara yetu ya kwanza kufika mkoa wa Kagera, lakini ni mara yetu ya kwanza kufika wilaya ya Karagwe na kuintroduce au kutambulisha programu hii ya vilabu vya haki za binadamu. Imekuwa ni heshima kubwa kwetu, lakini imekuwa ni heshima kubwa kwa watu wa Karagwe na mkoa mzima wa Kagera kuweza kupata programu hii mbali na mikoa na wilaya nyingine zilizopo nchini Tanzania. Lengo la klabu hii au lengo la programu hii ni kuwajengea vijana uwezo ili waweze kuwa na maarifa, waweze kuwa na hamasa na waweze kuwa na uthubutu juu ya masuala mbalimbali ya haki za binadamu, sheria, usawa wa kijinsia, uongozi na utawala bora. Lakini dhamira yake kuu baada ya hayo yote niliyoyataja ni kuandaa kizazi bora ambacho kitakuwa kinajua misingi ya haki za binadamu ambayo ni misingi ya haki kiujumla, lakini kitakuwa kinajua dhana za usawa wa kijinsia, lakini bado kitakuwa kinajua na kuheshimu misingi yote ya utawala bora.
Mwalimu Imani Josia, mwalimu mkuu Tegemeo shule ya msingi ya Kiingereza inayopatikana wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Shule hii inamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri, Dayosisi ya Karagwe. Tegemeo ni shule ya mchepuo wa Kiingereza. Tunao wanafunzi kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, na ni shule ya bweni pamoja na kutwa. Tunafundisha masomo yote katika lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la Kiswahili na somo la dini. Napenda kutumia nafasi kipekee kuwashukuru Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambao wamefika hapa shule ya msingi ya Kiingereza Tegemeo kwa ajili ya kufungua clubs za haki za binadamu. Kwetu sisi kama shule, Kituo cha Haki, Sheria na Haki za Binadamu ikifungua clubs hapa shuleni zitatusaidia sana, kwanza wanafunzi wetu kufahamu haki zao, lakini pia kufahamu haki za binadamu kiujumla, ili mwanafunzi baada ya kutoka hapa shuleni, hata akiwa nyumbani, hata sehemu yoyote ile, atakuwa na uwezo wa kuzitambua haki zake, haki za mazingira anayoyaishi, lakini pia na mambo mengine yanayomhusu yeye kama binadamu. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi kuwashukuru sana ninyi kituo hiki cha haki za binadamu kwa kufika hapa shuleni, na najua kwamba yale yote ambayo tutawaelekeza wanafunzi wetu yatakuwa na manufaa kwa kizazi chetu cha sasa na kijacho. Karibuni sana, tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kuijenga taifa ambalo binadamu wote wanajua haki zao. Asanteni sana na Mungu atubariki katika kazi tunakwenda kuifanya.
Afternoon. Good afternoon, Vista. How are you, Vista? I'm good, Vista. And you? We are good, Vista. Okay. We are so delighted to have this opportunity to stand before you, but specifically to visit here in your school. Which school is this? Tegemeo English Medium Primary School. Wow, Tegemeo. What does Tegemeo Swahili word in English? How do we call it? Tegemeo. Tegemeo. In English, how do we call Tegemeo? Hmm? Eh? So you are English medium and you don't know Tegemeo in English. Okay, that is another task. But you disappoint English teacher. Okay, I was joking. So, Tegemeo, it means a lot in Swahili and in English the same. You are somebody, or you are people who we give you our, we entrust you. You are reliable, you are dependable, and so and so. So first I would like to introduce myself and introduce my team.
People who have accompanied me to get here. My name is Ali Saif Ramadhani. Ali Saif Ramadhani, I'm a lawyer working with the Legal and Human Rights Center, LHRC, coming from headquarters straight from Dar es Salaam. Have you ever heard or being there? How many of you have ever been in Dar es Salaam? Exactly. That's great. So I am coming from there where you are used to go. Yeah. And I'm here with my colleague. I have Mr. John Simwanza here behind the camera, but also I have Mr. Abu Abdallah in the car, which we have come with. So together as a, but also we have our director of empowerment and accountability, but not found in this place. She has another duties to accomplish outside here, but she is here in Karagwe district. Our convoy simply means to come here and introduce a human rights club program in your school and also to establish a human rights club in your school for the purpose of ensuring that you have the opportunity to get knowledge, to get motivation, and to get confidence on human rights issues in Tanzania. Do you know who is a human? How many of you are human here? And we who are animals, down your hands. And we who are animals, raise up your hand. We are animal. I'm a lion. And you? Okay. So, simply saying we are all human, right? And we are all entitled to human rights. But how many of you knows about human rights? Who knows? Anybody to tell? What is human right? What is human rights? We can find it in civic studies. Human right? Okay, great. Welcome.
Human rights are basic needs that the human being must get.
Great, good try. Human rights are basic needs that human being deserve to get. So a lot of things we get to learn in the club, human rights, about human rights, but also about law. Do you know there is a law related direct to the children? We have our specific law as a children. Do you know that? Do you know? Yes. What does that law be called? What is that law? Yes, that exactly. The law of the child. Okay? The Law of the Child Act. It is a Law of the Child Act. Do you know about that? You don't know. We have a simplified Swahili version, self-help kit talking about that law. In Swahili, how do we read this? Sheria ya mtoto. But also we have a lot of self-help kits we have brought you here so that you can learn about different laws relating to children and also that are relevant to our community. For the purpose of bringing this club here in your school is to ensure you that you are getting enlightened, but also you come along the way to bring your effort in protection and promotion of human rights in the country, because by protecting and promoting human rights, we are promoting development, we are making assurance of our future, and we are building a better nation.
To sum up by first of all thank our presenter for presenting the issue about LHRC. It's my pleasure that after here we will have a productive club here at Tegemeo. And I'm sure we as Tegemeo community, with you pupils and teachers, we will make sure our club be strong and more fruitful and more established and more grown, so that we can implement and you know about your right as a human. Are we together? So thank you very much. God bless you. See you once again.
Doing great. Hey, when I speak Swahili, you are just voluming up, and when I'm speaking this language, and you just slowing, you know? Good morning! Yeah, thank you so much.
Thank you so much. We would like also to use English language because we do promote that because it somehow accelerates your academic performances. So we are very sure that we needed to promote our Swahili language, but for the purpose of our academic career, English language is of all needs. Sindio? Sindio? Sindio, eh? Yeah, so we will just twist making code switching, but we will make sure that you got to understand what we are here for. My name is Ali Saif Ramadhani, but for you, just calling me Brother Ali, okay? Yes. I am a lawyer working with the Legal and Human Rights Center as a youth engagement officer to make sure that young people in Tanzania are knowledgeable, motivated, and confident on human rights issues. And we are doing that through Human Rights Clubs program. And Human Rights Clubs program is edutainment program, youth-friendly program, here for make sure that you are learning, you get entertained, but also you just working hard to promote and protect human rights in the country. Are we together? Yes. My Swahili colleagues, are we together? Yes. Tuko pamoja? Yes. Sawa, eh? So, tupo hapa kutangaza au kuleta programu ya vilabu vya haki za binadamu. Na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa miaka zaidi ya 15 kimekuwa kinaongoza katika uanzishaji na uleaji wa klabu hizi, ambapo hadi sasa tuna klabu takriban 241 nchini Tanzania ambazo tumezianzisha kuanzia ngazi ya shule ya msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu. So tegemeo letu ni kwamba ukitoka hapa ukienda shule yoyote ya advance utakutana na klabu ya haki za binadamu, na ukifaulu ukaenda chuo kikuu, ukaenda UDSM, ukaenda Sauti Mwanza, ukaenda IFM, ukaenda Mzumbe Morogoro, Mzumbe Mbeya, kote huko tuna klabu zetu. Lengo ni kuhakikisha tunakufundisha na kukuelimisha juu ya masuala ya haki za binadamu, sheria, usawa wa kijinsia, uongozi na utawala bora, ili utakapomaliza masomo yako na utakapokuja kulitumikia taifa kwa namna yoyote ile, basi uwe mwananchi bora mwenye maarifa, hamasa na usubutu wa kuhakikisha haki za binadamu zinalindwa. Kwenye programu ya haki za binadamu tunafanya mambo mengi. Tunazo kazi kama vile tukiachana na kujifunza tu, tunafanya mashindano ya insha, tunafanya debate, lakini tunafanya michezo, sanaa na burudani. Wale wenzangu wa kufokafoka tupo hapa? Napenda haki, sipendi mishikaki kwa sababu sitaki. Yo, yo, na wale kina Zuchu, wewe litawachoma aliwachomi? Lazima liwachome, sio? Ehe, kwa kina Zuchu, kina FDQ wote tunakuwepo pamoja. Lakini wale wenzangu Wangonjera pia tutakuwepo, au sio? Mimi hapa Luhinda Sekondari tunakuja au sio? Yaani hizo zote ndani, piga kelele. Ewa! Wale mafutbola, michezo mpira wa mguu mpo? Hiyo kuna kitu tunaleta tunaita Haki Cup. Utatoboa? Kombe ng'ombe. Yaani ng'ombe anawekwa ile kombe ile wanasemaga kombe uwanjani. Ng'ombe, Haki Cup. Lakini wale wanariadha mpo? Oyo, nyosha mikono ni waone. Kuna kitu tunaita Haki Marathoni. Mnajua marathon? Haki Marathoni. Mimi hapa na dada Felista ndio tulokimbia mbio kali zaidi kwenye Haki Marathon ya 2021. Tumekimbia kilomita 5. Kilomita 5. Sasa wewe tunataka uje uvunje rekodi, ukimbie kilomita 10. Nani ataweza kilomita 10? Oyo, piga kelele. Okay, bila kupoteza muda mwingi pia huwa tunakuja kuwaletea Machapisho mbalimbali. The first time Legal Human Rights Center have visited Kagera region, and very interesting that it is Karagwe district, and your school is among the 10 schools which will be established the Human Rights Club, where through Human Rights Club you will be learning about laws, about human rights, about gender issues, about leadership and good governance related matters. Our aim or our vision is to ensure that you young people become knowledgeable, motivated, and confident on human rights issues. Through Human Rights Club, you will have the opportunity to intermingle and interact with your fellow and colleagues, students from other schools, but also to interact with us from outside of your community. But also you have opportunity to get knowledge, but also you have opportunity when you get graduating to have your certificate free granted from us, recognizing your membership, so that when you get further, when you furthering your academic career and your working career, you will have a justification that you had once been a member in a human rights association and you are a human rights defender, because our working community situation and system is muchly depending on certificate, we can say certificate-based system. So we are most welcome to join that club. We see that if this is the whole school, we can say the whole school is a club, because we have clubs which have more than 200 members. But if you are not exceeding even 120, let's say we term this school as a club, and you can be considered so. But if you are not interested, that also can be appreciated, because this is extracurricular activities and not compulsory for every student to join. But if you join, you will get opportunity to learn a lot. And considering that this is a girls' school, there is a lot of gender issues to learn. There is a lot of girls powerful and the girls empowerment program and the mentorship. We have our mentorship program for girls to learn. So you have that opportunity. Let me ending here. Yes, natokea Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kituo nimekuja kuwatembelea, kuwaletea zawadi. Mko tayari kupata zawadi? Mnafikiri zawadi itakuwa ni nini? Hamjui? Itakuwa juisi, soda, biskuti? No? Elimu? Yes, vizuri sana. Nimewaletea elimu ya haki za watoto. Mtoto ni nani? Mtu anijibu. Yes. Makofi kwa chungwa. Piga makofi kwa kakali. Yeah! Sasa hizo haki zenu zote ndo tumezileta. Tuna mayai sisi, tuna elimu sisi, tunacheza sisi, tuna machungwa sisi. Wangapi watatamani kuwa wanachama kwenye hiyo klabu? Hii mikono juu tafadhali, tuhesabu. Moja, mbili, ili tujue mayai yanatosha au hayatoshi. Moja, yai moja. Itabidi sasa tuanze kufuga kuku kabla ya kuanza klabu. Mtatuambia mayai hayatoshi. Shusheni chini. Lakini wangapi wanajua kuhusiana na ukatili dhidi ya watoto? Mnajua? Do you know violence against children or abuse, child abuse? Who can tell? Who can mention even one? Ehe, hapo.
A child abuse.
Stand up, stand up.
Stand up your name, please.
My name is Aedes Respicius.
Okay.
A child abuse or a child violence of right is like to violate the children rights.
Yes, exactly. Just do this. Gonga here. Wow, umetisha mwanangu mwenyewe. Huyu jamaa tayari shapata mtu mmoja hapa machachari. Mifano ya child abuse, matukio ya ukatili dhidi ya watoto ni kama yapi? Yaani tukikufanyaje utahisi tumekukatili? Yes. Hapo hapo tu unasema tu.
Abusing each other.
Abuse?
Abusing each other.
Abusing each other. What is abuse? Yani, what will you do so that we can term it abuse? Okay. Who you need Help from who can help you? Choose one to help you. Okay, stand up. Yes, weka chini, hiyo ishaisha. Ehe. What's your name?
Heavy punishment. My name is Nabasa Nestor.
Yes.
It's like heavy punishment.
Heavy punishment. Good. But what is heavy? What is heavy? Eh? If I do use this, is this heavy? No. And if who needs that heavy? Who needs that heavy? Okay. Okay. Let's assume corporal punishment. We term it corporal punishment. Sawa. Tangazeni kote. Haki za binadamu. Tangazeni kote. Haki za binadamu. Na walimu nao wazijue. Haki za binadamu. Wanafunzi wote tuzijue. Haki za binadamu.
Klabu za haki za binadamu zimekuwa na chachu ya kuwajengea uwezo wanafunzi na kuwasaidia kujua wajibu wao na haki zao kisheria, jambo ambalo limekuwa likisaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza masuala ya ukatili wa kijinsia, na mapokeo yamekuwa ni makubwa zaidi. Wanafunzi wamekuwa wakionyesha ushirikiano mkubwa sana na kuonyesha walikuwa wana shauku ya kupokea hizi klabu au ufunguzi wa klabu kadri tulivyokuwa tukiwasili kwenye hizi shule mbalimbali kama ambavyo unaweza kuona hapo. Hii ni Haki TV, mpaka baadaye. Endelea kutufuatilia katika vipindi vyetu mbalimbali na maudhui yetu mbalimbali ambayo yanahusu masuala ya sheria pamoja na haki za binadamu. Asante.